Habari za Alhamisi hii mtazamaji wa EATV, karibu katika kurasa dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa utabiri wa mwelekeo wa mvua za vuli zinazoanzia mwezi Oktoba mpaka Disemba, unaoonyesha kwamba maeneo mengi ya nchi yatapata mvua za chini ya wastani hadi wastani. Mkurugenzi wa huduma za utabiri wa TMA Dr. Hamza Kabelwa amesema hali hiyo pia itasababisha kutokea kwa upungufu wa chakula sambamba na uwezekano wa kutokea kwa magonjwa ya milipuko.
Katika sekta ya kilimo na usalama wa chakula, tunatarajia kuwepo na upungufu wa unyevunyevu katika udongo ambao mwisho wa siku unaweza kupelekea ongezeko la visumbufu vya mazao kama vile mchwa. Sasa kitu kingine ambacho kinaweza kikaambatana na hivyo ni kwamba mazao ya misitu kama vile asali yanatarajiwa vile kuathirika kwa sababu kutakuwa na upungufu wa maji. Tunatarajia kuwepo na upungufu wa maji pamoja na maua ambayo ndio huwa yanatumika katika maandalizi ya asali wakati nyuki wanatengeneza zile asali. Tunashauri wakulima sasa kupanda mbegu ambazo zinaweza kukomaa haraka na kustahimili ukame. Wakulima wanashauriwa kutumia mbinu na teknolojia ambazo zinahimilivu na kuhifadhi unyevunyevu wa udongo. Wafugaji na wavuvi wanashauriwa watumie utabiri wa hali ya hewa na waweze kutafsiri vizuri. Kama ikitokea kwamba basi kuna changamoto, wawasiliane na wataalamu katika sekta husika, wale maafisa ugani, ili waweze kuwatafsiria namna gani ya kutumia utabiri huu kwa shughuli zao za mifugo na uvuvi. Kwa upande wa afya hali kadhalika, kwa sababu kutakuwa na upungufu wa maji ambao utakaopelekewa na mvua za chini ya wastani, kuna uwezekano wa kuwepo kwa maji ambayo sio safi, ambayo vile sio salama. Kwa hivyo kunaweza kutokea milipuko ya magonjwa.